Elimu huko Somalia wasababisha vifo vya watu 70 wakiwemo wanafunzi waliokuwa wakisubiri mkopo.
Taarifa ya habari Jumanne ya leo, natumaini umekuwa na siku njema. Grace, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Serikali imesitisha ujenzi wa mradi wa kiwanda cha magadi katika ziwa Natron mkoani Manyara kwa kile ilichoeleza kuwa ni kusikiliza maoni mbalimbali yaliyokuwa yakitolewa na wadau wa mazingira ambao wamekuwa wakiomba serikali kutokubali kuanzishwa kwa mradi huo.
Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa mazingira ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu amesema hatua hiyo ya serikali imechukuliwa ili kukidhi mapendekezo ya wataalamu wa masuala ya mazingira huku ikizingatia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwandishi wetu Lea Mushi anaarifu zaidi.
Ziwa Natron ni eneo la hifadhi ya Ramsar, Ramsar Site, kwa mujibu wa mkataba wa kimataifa wa Ramsar ulioridhiwa na serikali ya Tanzania. Ziwa hilo lililopo mkoani Manyara ndiyo eneo pekee lililosalia Afrika Mashariki ambapo ndege aina ya Lesser Flamingo au korongo wadogo hutaga mayai yao. Mradi wa ujenzi wa kiwanda cha magadi katika ziwa Natron karibu na mpaka wa Kenya umekuwa ukilalamikiwa na wadau wa mazingira kuwa utatibua mazingira ya ndege hao ambao wamo katika orodha ya ndege wanaopotea kwa kasi duniani, kwa kuwa ili kuweza kutaga mayai yao na kutotoa wanahitaji utulivu wa hali ya juu. Nikafunga safari mpaka kwa waziri wa maliasili na utalii Ezekiel Maige kutaka kufahamu mradi huo umefikia hatua gani.
Hilo eneo au mradi wenyewe hauko kwenye wizara yetu. Ni swala linalosimamiwa na ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini vile vile linasimamiwa na wizara ya viwanda na biashara NDC, na kama sikosei. Kwa hiyo kujua wamefikia wapi maamuzi ya mwisho, kwa kweli siwezi nikazungumzia kwamba mradi upo au haupo, lakini tu niseme kwamba kwa ujumla mazingira ya Lake Natron nayo yameathirika sana kwa sababu ya kupungua kwa vyanzo vya maji. Ni moja ya maeneo ambayo mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa yako bayana. Kwa hiyo niseme kwamba mradi umefikia wapi, hilo kwa kweli kidogo ninachelea kusema kwamba limefikia hatua gani kwa sababu liko kwenye wizara nyingine.
Nikaendelea na safari yangu mpaka ofisi ya makamu wa rais na kuzungumza na mkurugenzi wa mazingira Dr. Julius Ningu, ambapo swali ni lile lile, mradi huo upo au la?
Watu wa mazingira walivyosema, walivyotoa malalamiko yao, serikali imesikia. Na ndio maana sasa hivi swali lako umeuliza kama inaendelea au haiendelei. Sasa ingekuwa inaendelea, ina maana serikali ingekuwa imebariki. Lakini kama haiendelei, ina maana serikali haijabariki. Kwa hiyo serikali ni sikivu sana kwa maoni ya wananchi wake na wataalamu.
Dr. Ningu akaniambia kuwa athari za mabadiliko ya tabia nchi pia zinaliathiri sana ziwa Natron na mustakabali wa ndege hao.
Ni muhimu, tunajua pale wanakuja watalii ambao sasa hivi sekta ya utalii inachukua nafasi kubwa sana katika pato la taifa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Imefikia hatua sasa ya kuchukua nafasi hata ya kilimo kwenye pato la taifa. Sasa hii sekta ili iweze kuimarika, hatuwezi tena tukawa tunachangia kuharibu vyanzo vya mapato yake au vinavyoimarisha hiyo sekta ya utalii.
Asilimia 75 ya ndege aina ya korongo waliosalia duniani wanapatikana Tanzania katika ziwa Natron, ambapo hutumia muda wao mwingi katika eneo la ziwa Nakuru nchini Kenya, lakini hutaga mayai katika ziwa Natron lililopo nchini Tanzania. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.